Tulitangaziwa mchango wa ofisi inayoendelea hapa nyuma, na huo mchango upo tu endelevu, maana ofisi bado haijakamilika. Kwa kweli mimi nilipita mbele hapa na kuahidi kuwa nitatoa mabati 8. Mabati hayo 8 nilikuwa namaanisha, kwa sababu nilitamka tu kwamba nitatoa mabati 8, nilikuwa namaanisha ni UZB. Na nilikuwa nayo hapo nyumbani, niliyaezua hapo nyumbani, nikafikiria sasa baadaye kwamba haya mabati inabidi yafanyike hapa. Lakini baadaye nilipotoka hapa nikaenda huko nyumbani. Mke wangu akawa ameniambia, sasa wewe umetoa sadaka ya mabati, unamaanisha mapya au haya tuliyoyatoa hapa? Kwa kweli nilijibu tu kama vile nilivyofikiria, kwa sababu wakati naitoa ile sadaka nilijibu tu kwa vile nimefikiria kwamba yale mabati yatumike hapa. Lakini akaniambia, angalia, usije ukafanana na yule jamaa aliyemuua ndugu yake yule. Alitoa sadaka mbovu na sadaka nzuri alikuwa nayo. Sasa wewe unataka kumpelekee Mungu wako kitu ambacho tayari kwako unakiona ni kibovu. Unategemea nini baadaye? Kama wewe unategemea kuja kuwezekea mapya, wewe ndio kwa Mungu wako upeleke yaliyoharibika. Kwa kweli sikumsikiliza huo ushauri, nikatia ngumu tu kwa sababu nilikuwa nimekusudia hayo. Basi shetani aliendelea kukaba tu hivyo hivyo, lakini sikuwa na moyo mwepesi wa kuyaleta huo huo wakati. Nikaendelea kuwepo. Hiyo jioni ilikuwa Jumapili, kesho yake asubuhi tena nikafikia ngoja niyapeleke baadaye. Basi ikawa ni hivyo tu, nikawa na yani ikawa tu moyo hauchangamki kuyaleta yale mabati. Baadaye tena jioni akanipigia mtumishi, akanipigia mzee wa kanisa Eliabu, nani, Elia. Akaniambia, wewe vipi kuhusu mabati? Nikamwambia hapa sasa nafikiria kuyapeleka. Lakini nikamuuliza, haya mabati vipi haya? Haya mabati sasa wewe sikiliza moyo unasemaje. Na yeye akawa ananishauri, sikiliza moyo unasemaje. Nikamwambia sasa, lakini nimeongea na fundi anayehusika na uwezekaji, amesema haya mabati yako vizuri tu yana, na nimeshamleta akayaangalia. Naye akanishauri vile vile kwamba ni vyema ukafanya vizuri. Huo ushauri nikajaribu kuusikiliza, nikalinganisha na ule ushauri wa mama kwamba mbona imekuwa mara mbili au kuna nini hapa. Basi baada ya hapo jioni jioni, sasa hiyo siku ya pili yake, Jumatatu yake hiyo jioni jioni, nikajifikiria sasa hapa nifanyeje hapa, ila haya mabati mbona nimezunguka sana kuyapeleka. Sasa cha kufanya hapa, nikakimbia center mara moja. Kuna jamaa hapo mtakuja anauza used hapo. Sasa kwenda kumtafuta ili niyauze yale mabati, angalau nilete hela ya kwenda kununua yale mabati, hata kama itapelea niongeze sehemu nyingine. Basi nikamfuata yule jamaa, akaja akayaangalia, akanipa shilingi 10,000 10,000. Nikapiga hesabu, hayatoshi yale mabati niliyoahidi mbele za Mungu. Nikasema basi sio mbaya, wewe nipe hiyo hela, mimi nifanye mchakato mwingine niongezee. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilileta hiyo sadaka ya mabati hayo 8 hiyo Jumatatu. Kesho yake nikaenda kazini. Nilipoenda kule kazini, kabla hata sijaingia kazini, nikapita kwa jamaa mmoja, tulikuwa tunamuuzia muuzia tu dhahabu dhahabu kidogo, lakini tulikuwa tumekata. Nikapita kwa yule jamaa kumuomba kama hela ya kula. Akasema bana, hebu nipe hela ya kula. Jamaa yule akasema bana, mimi nakupa laki. Sasa wewe utajua, tulikuwa wawili, wewe utajua mtagawaneje na huyu jamaa. Sasa nikashangaa yule jamaa ananiambia, wewe utanipa tu mimi 20,000. Nikamshukuru sana Mungu. Hiyo siku nakumbuka, nilitoka kama na 100,000 na change, na nyingine pia nilipata sehemu tulivyoingia duarani tulitoka na tuzahabu kidogo tukauza shilingi 50,000. Nikaja nikaunganisha na hii niliyopewa, nikawa kama vile na laki na kitu. Nikamshukuru Mungu sana kwamba kumbe sadaka hii ilikuwa na maana. Hii imefanyikeje hii kupewa hela bure? Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo.
Makofi